Homa ya nyani iligunduliwa kwa mara ya kwanza miaka 50 iliyopita katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini homa hiyo ilianza kuenea zaidi mwaka 2019 hasa katika kanda ya Afrika Magharibi na Kati. Ugonjwa huo haukupewa kipaumbele inayohitajika hadi mwaka huu ambapo watu 75,000 wameambukizwa. Mashirika ya afya kimataifa yamerekodi visa vichache vya maambukizi hayo barani Afrika kuliko ilivyo Ulaya na Marekani. Ripoti ya shirika la habari la Reuters linaonyesha kuwa takwimu hiyo ya chini huenda inaficha mlipuko mkubwa wa ugonjwa huo barani Afrika au hata idadi ya vifo kuliko takwimu rasmi zilizoko.
Si jamais l'Europe, qui d'ailleurs n'avait que quelques cas, où la létalité n'est pas aussi grave que ça, et même la contamination n'atteint pas, n'a pas d'ampleur plus que la RDC, peut avoir le vaccin.
Ikiwa Ulaya ambayo imerekodi visa vichache na vifo vichache na hata kasi ya maambukizi ni chini iweze kupata chanjo, mbona isiwe pia DRC? Katika usimamizi tunasema nyumba ya jirani ikiwaka moto huwezi kuketi na unyamaze tu.
Mais comment? En surveillance, on dit, si la maison du voisin prend feu, on ne peut pas se contenter. Aussi, ce que s'il y avait vaccin, c'est à nous qu'on est.
Tunachosema ni kwamba kama kuna chanjo basi sisi ndio tunapaswa kupewa.
S'il y a un médicament,
Kama kuna tiba, wanaostahili kupewa kwanza ni sisi tulioko mstari wa mbele kupambana na ugonjwa.
à nous qu'on doit, et parce que nous, nous sommes à la ligne de front. Nous sommes en première ligne contre la maladie et que le problème n'est, et ils ne peuvent pas se contenter de garder ça là-bas.
Hawapaswi kuitumia tu kule Ulaya.
Timu ya Reuters ilizuru kijiji cha Tshopo nchini Kongo na kugundua wagonjwa 20 wa homa hiyo ya nyani. Wawili kati yao waliaga dunia. Wote hawakuwa wametibiwa au kupata chanjo.
Il faut d'abord que les ONG songent à la prise en charge de cette maladie pour équiper les zones de santé, les centres de santé en médicaments spécifiques de soigner cette maladie.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yanapaswa kutafakari jinsi ya kuukabili ugonjwa huu kwa kusaidia kuwekeza katika vituo vya afya vyenye dawa maalum zinazohitajika kuutibu ugonjwa huu.
Après ça, pour couper court, que les organismes songent aussi à la vaccination de cette maladie.
Wahakikishe watu wamepata chanjo. Bila chanjo, waona mtoto anakufa tu kwa sababu hakuchanjwa. Kwa hivyo, tunahitaji chanjo zaidi.
Puis si pas la vaccination, vous voyez comme la faille perdue, puis il n'y a pas de vaccin. Mais il faut vraiment qu'il y ait des vaccins, comme dans d'autres maladies aussi virales qu'il y en a déjà.
Katika nchi za magharibi, watu 10 pekee wameaga dunia mwaka huu baada ya kuambukizwa homa ya nyani. Hayo ni kulingana na taasisi ya kudhibiti na kushughulikia magonjwa ya kuambukiza ya Marekani, CDC. Lakini katika nchi maskini za Afrika, watu 130 wamefariki, karibu wote kutoka Kongo. Hayo ni kulingana na taasisi ya kudhibiti na kushughulikia magonjwa ya kuambukiza ya bara la Afrika, CDC. Wahudumu kadhaa wa afya wameeleza kuwa uhaba wa vifaa vya kufanyia vipimo na miundombinu duni kuwezesha sampuli kusafirishwa kwa haraka katika maabara mijini ni miongoni mwa changamoto wanazokumbana nazo katika kukabiliana na ugonjwa huo.